Nguo ya kuazima haistiri hiyo. Kusema kweli linatusumbua sana. Linatusumbua kweli kweli. Linatusumbua sana tena sana sana sana, na bila shaka viongozi wangu wanaona hii hamahama namna hii inakuwa haipendezi. Imefika wakati sasa Simba tufanye kila tunachoweza kufanya tupate kwetu. Hii leo umehamia hapa, leo unaweza kwenda kuhamia uwanja wa Meja Isamuhyo, kesho ukasikia kuna gwaride. Umeona bwana, kuna gwaride hapo, watu wanajiandaa, si na mpango gani na nini, mafunzo kwa vitendo mara sijui tayari, mara mehama, sijui mnaelewa eh? Kusema kweli inachosha na inaumiza. Mimi naamini kabisa hii inaweza kuwa sababu ya sisi Simba kuwa na makazi yetu ya kudumu. Wahenga hawakusema uongo, nguo ya kuazima haistiri mipango. Hivi mlikuwa mnajibuji kwenye mtihani hiyo? Haistiri mwili? Hamna, kuna kitu kinatajwa pale. Ukisema haistiri mwili unakosa.
Huwezi kuandika hivyo, unatumia tafsida tu.
Au kwenye mtihani hamkukutana na hilo swali, nguo ya kwa ndio kutana nalo? Mliandikaje nguo ya kuazima haistiri? Hamna.
Tunaomba utumie tafsida.
Utumie tafsida. Ila wahenga walinyoosha.